Ikiwa ni mwanzo kabisa wa mwezi, hii ni Julai 2, 2024. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amefanya uteuzi wa kushtukiza ghafla, lakini pia uhamisho wa viongozi na utenguaji ama tulizoea utumbuaji, yaani kumweka kiongozi nje akisubiri kama atapangiwa majukumu mengine. Taarifa iliyotolewa na Kurugenzi ya Mawasiliano ya Rais Ikulu Julai 2, 2024 inasema kwamba 1. Mheshimiwa Dr. Suleiman Said Jafo ameteuliwa kuwa waziri wa viwanda na biashara. Kabla uteuzi huu, Mheshimiwa Jafo alikuwa waziri wa nchi, ofisi ya makamu wa rais, muungano na mazingira. 2. Mheshimiwa Dr. Ashatu Kachambwa Kijaji ameteuliwa kuwa waziri wa nchi, ofisi ya makamu wa rais, muungano na mazingira. Kabla uteuzi huu, Mheshimiwa Dr. Kijaji alikuwa waziri wa viwanda na biashara. 3. Mhandisi Yahaya Ismaili Samamba ameteuliwa kuwa katibu mkuu wa Wizara ya Madini. Kabla uteuzi huu, Mhandisi Samamba alikuwa katibu mtendaji wa Tume ya Madini. Mhandisi Samamba anachukua nafasi ya Bwana Heri Abduli Mahimbali ambaye atapangiwa kazi nyingine. 4. Bwana Yusufu Juma Mwenda ameteuliwa kuwa kamishna mkuu wa Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA. Kabla uteuzi huu, Bwana Mwenda alikuwa kamishna mkuu wa Mamlaka ya Mapato Zanzibar ZRA. 5. Bwana Alfayo Japan Kidata ameteuliwa kuwa mshauri wa Rais, Ofisi ya Rais Ikulu. Kabla uteuzi huu, Bwana Kidata alikuwa kamishna mkuu wa Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA. Hii imetolewa na Sarifa B Nyanga, kaimu mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu. Mfuatiliaji wetu, nadhani umeona Mheshimiwa Selemani Jafo ameondolewa kutoka Wizara ya Mazingira na kuletwa kwenye Wizara ya Viwanda na Biashara. Lakini vile vile tumeona alikuwa kamishna mkuu wa Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA Alfayo Japan Kidata ametolewa na kupelekwa kwenda kuwa mshauri wa rais, lakini aliyekuwa kamishna wa Mamlaka ya Mapato kule Zanzibar, tunamuongelea Yusuf Juma Mwenda, ametolewa Zanzibar na kuletwa kuja kuwa kamishna mkuu wa mapato Tanzania, yani TRA. Na hii ndio taarifa ambayo imetufikia kutoka Kurugenzi ya Mawasiliano ya Rais Ikulu Julai 2, 2024. Kwa lolote tuachie komenti yako hapa chini. Hii ni Yetu News, baki na sisi kwa taarifa zaidi.
Hakikisha umesubscribe, umecomment, umelike na kushare.